Pride.
Lakini wakati huo huo tunajadili masuala mengine ya msingi yanayohusiana na utangamano wa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa masuala kwa mfano ya kilimo, hali za mazingira au masuala ya mazingira, lakini pia tunazungumza masuala yanayohusiana na jinsia, lakini tunazungumza pia masuala yanayohusiana na teknolojia na jinsi inavyoathiri maisha ya watu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa ufupi tunazungumza masuala mazima ya utangamano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tukiangazia pia jinsi ambavyo asasi za kiraia zinafanya kazi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwa hapa Tanzania pia.
Hali ikoje ya kiushirikiano katika utatuzi wa masuala ambayo mnajadiliana, kwa sababu tunasema kuna wajumbe kutoka sehemu mbalimbali. Hali ikoje? Na tumesikia kuhusu ripoti pia, ni ripoti ambayo
Kwa hiyo kiujumla kama ambavyo tunafahamu masuala ambayo nimeyataja hapa awali ya mazingira, masuala ya asasi za kiraia zinazofanya kazi, masuala ya mazingira, masuala ya teknolojia ni masuala ambayo sasa hivi yanaonekana kwamba ni ya msingi sana ndani ya jumuiya na mwendelezo wa jamii. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania tunachoona sasa hivi ni kwamba kwa ufupi hali sio mbaya sana ya utendaji kazi wa jumuiya zisizokuwa za serikali ndani ya Tanzania, lakini bado yapo mambo ambayo yanatakiwa kuboreshwa. Kwa mfano, swala moja ambalo limejitokeza sana, na Tanzania ikiwa ni nchi ambayo ina host au ambayo ni nchi inayoshikilia Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kwa sasa hivi. Kumekuwa na swala ambalo linazungumzwa la Tanzania kuwezesha kubadilisha sheria zake ili ziweze kuruhusu kuanzishwa kwa mashirika au asasi za kiraia za kikanda ndani ya Tanzania. Sasa ukiangalia sheria ya Tanzania haijaweza kuruhusu au kuweka mazingira ya kuanzishwa kwa mashirika ya kikanda Tanzania. Kwa ajili utakuta kwamba nchi nyingine au wadau wengine wanataka kuanzisha sheria, kwa mfano shirika lisilo la kiserikali litakazofanya kazi Tanzania au ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki hawezi kuanzisha Tanzania kwa sababu sheria ya Tanzania haziruhusu. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yataibuliwa na kujadiliwa hapa kuangalia ni jinsi gani sasa sheria za Tanzania zifanyiwe marekebisho ili kuweza kuruhusu Watanzania kuanzisha mashirika watakayofanya kazi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa maana ya ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni moja ya hoja itakayojadiliwa hapa. Lakini hapo mambo mengine yatakayoongelewa hapa, kwa mfano masuala ya kilimo. Ni jinsi gani sisi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunaweza kufanya kilimo kwa kutambuana kwamba ni nani anazalisha nini, anaweza kuuza wapi ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, ni jinsi gani tunaweza kuondoa vikwazo vinavyozuia watu kufanya biashara ndani nje ya mipaka ya nchi zao au ndani ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, na ni jinsi gani kwa mfano tunaweza kufanya vitu vya manunuzi ya pamoja. Kwa mfano swala la mbolea, ni jinsi gani tunaweza kufanya manunuzi ya mbolea au pembejeo za kilimo kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, badala ya hivi sasa tunavyoona kila nchi inafanya manunuzi peke yake. Kwa hiyo hapo mambo mengi yatakayojadiliwa. Masuala ya mazingira, kama tunavyofahamu, mazingira yakiwa yamechafuka ndani ya nchi moja ni rahisi sana kuathiri utendaji katika nchi nyingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kufikiria jinsi gani tunaweza ku come up na miongozo ambayo itatuwezesha kuwa na mtizamo au sera inayofanana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, masuala ya jinsia, mambo ya wanawake na vijana na makundi ya watu wenye ulemavu, jinsi gani wanajumuishwa katika utangamano na masuala mazima ya uchumi endelevu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni baadhi ya mambo ambayo yatajadiliwa hapa ambayo ninaona ni ya kipaumbele. Na kama nilivyosema, huu mkutano unaleta wadau kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini wale ambao tayari ni wajumbe wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
okay. Majina yako tena?
Kwa majina ninaitwa Daniel Naftali Lema, ni mkurugenzi wa shirika la Freedom House Tanzania, lakini pia ni mjumbe wa baraza la uongozi la mwavuli wa mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya Afrika ya Mashariki au East African Civil Society Forum.
Asante.
Mkumbuke kuedit kama nikikosea jamani.
Muhimu sana.
Haya, kwa majina naitwa Lilian Alex, mimi ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaleta pamoja asasi za kiraia zilizopo katika nchi zote sita kuweza ku-engage ama kufanya kazi, naweza nikasema, na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Zaidi kama ulivyouliza kwamba kwa nini tunatamani kuwe kuna kipengele cha kutambua mashirika ya kikanda au tuseme ya regional. Sheria kwa awali ya yote, kwanza kuanzia hapo, Tanzania au niseme sheria ya NGO Tanzania haitambui uwepo wa yani haina kipengele kinachotambua uwepo wa mashirika ya kikanda. Kwa nini tunaita mashirika ya kikanda au tuseme kwa Kiingereza ni regional organizations?
Ni kwamba haya ni mashirika ambayo walikuja naweza nikasema walikuja watu au walikuja asasi za kiraia ambazo ziliona kuna umuhimu wa kuwa na haya mashirika na kwa pamoja wakayatengeneza. Kwa hiyo haya mashirika hayajawa registered au hayajasajiliwa kutoka katika nchi nyingine yoyote ya jumuiya, ilisajiliwa hapa. Lakini sasa hayafikii au naweza kusema hayafikii vigezo vya shirika ambalo ni local, kwa sababu lazima kuwe kuna board members au kuwe kuna viongozi ambao wanatoka pia kwenye nchi nyingine. Kwa nini ni muhimu hii? Inavutia zaidi au naweza nikasema ina support zaidi agenda ya regional, naweza kusema Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuonyesha kwamba Tanzania pia kama nchi mwanachama ina support uwepo wa haya mashirika, na regional organizations specifically zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kuwezesha mashirika ambayo ni ya regional kuweza kuengage na East Africa Community. Hivyo Tanzania kuitambua katika sheria zake inaonyesha kabisa kwamba Tanzania inaipa kipaumbele Jumuiya ya Afrika Mashariki na inatamani kufanya kazi na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa level zote. Hata watakao kuja kama NGOs wanaweza wakajisajili hata wakiwa hapa Tanzania na wakatambulika katika level ya jumuiya.
Na ujumbe gani sasa kwa serikali katika
Ujumbe wangu kwa serikali ni kwamba tu kuiomba ipokee hili jambo, ipokee hii amendment ya hii sheria au seme marekebisho. Zaidi sio marekebisho, labda tu kuunganisha uwepo wa regional organization, yani kwamba nchi ya Tanzania itambue kwamba kuna regional organizations na tunafanya nazo kazi kama nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia najua swala hili pia litakuja katika nchi za SADC, kwa sababu kuna mashirika ambayo sio international, sio kwamba ni ya nje wala sio lazima yawe ni ya local, lakini anataka kufanya kazi katika level ya regional integration, yani kwamba katika level ya EAC na SADC region. Kwa hiyo ningetamani serikali ilipokee hili jambo, iweze kuangalia jinsi, sio mambo mengi tunayoyatamani wala sio mambo mengi tunayoyaomba, ni ile recognition tu katika sheria kwamba kwa kuna regional entity, na pia inaweza ina zaidi na nini nasema inashika mkono ama inatoa support zaidi kuonyesha kwamba tuna support regional organizations within nchi yetu. Kwa nadhani ni jambo ambalo ningependa kuliona linashikwa mkono sana na serikali na kufuatiliwa na ikiwapendeza kuweza pia kufanya hiyo amendment katika sheria ya NGO. Asante.
Kiswahili kisiishe jamani. Kiswahili kisiishe, kipigo kimenyooka.
Ni waandishi wa habari wa. Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, ni afisa mtendaji mkuu kutoka Baraza la Taifa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NACONGO.
Tuambie ushiriki wenu katika kikao hichi, lakini hilo hitaji la mashirika ya serikali katika masuala ya utangamano mnazungumziaje?
Kwanza, NACONGO ni mwanachama wa mwamvuli wa East Africa Civil Society Forum, lakini pia kwa upande wa Tanzania sisi ndo tuna host hilo dawati la EACSOF Tanzania. Tuko katika huu mkutano ambao unaleta wadau mbalimbali kujadili namna gani tunaweza tukaangalia ushiriki wa asasi za kiraia katika level za kikanda, hasa katika kushawishi maamuzi ya kisera na utendaji katika ukanda wa Afrika na Mashariki. Kwa hiyo swala zima la kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mabadiliko ya kisera ili kuruhusu usajili wa mashirika ambayo yanatoka katika ngazi za kikanda ni kitu ambacho kitakuwa ni sehemu kubwa sana ya mjadala siku ya leo. Kwa sababu tayari tuna sheria na miongozo ambayo ipo rafiki ambayo inaruhusu usajili wa mashirika kwa level ya kitaifa, lakini vile kwa level ya kimataifa. Kwa swala la kikanda na nisi tunahitaji zaidi majadiliano, na ndio maana unaona kuna wadau mbalimbali, tuna wawakilishi kutoka serikalini, ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hiyo ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba basi tutafute fursa ambazo zinaweza zikapatikana katika sheria zetu za mashirika yasiyo ya kiserikali, NGO Act, kuona kama kutakuwa kuna uwezekano wa kufanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo ndio maana mikutano hii imeanza na tunaamini ripoti itakayotoka hapa basi itaweza kufanya ushawishi huo wa mashirika kusajiliwa katika level ya kikanda.
Maswali jamani?
Basi sawa.
Mimi naitwa Vickness Mayao, ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Hapa leo tuko kwa ajili ya mazungumzo au majadiliano na mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini lengo likiwa ni kuangalia fursa mbalimbali zilizopo katika kanda, kwa maana ya Afrika Mashariki. Tuna kanda mbalimbali kama SADC, tuna majumuiya mengine kama Umoja wa African Union. Kwa hiyo zote hizo ni fursa ambazo mashirika yetu yamekuwa hayakufanya vizuri sana au hayajui sana fursa zilizopo kule.
Kwa hiyo wenzetu wa EACSOF walianza mwaka jana, waliita hapa mkutano mkubwa wa summit, na kupitia mkutano ule sasa kuna maazimio ambayo yalitoka. Na ukiangalia mmoja ya maazimio yaliyotoka ilikuwa ni kutambua mashirika yasiyo ya kiserikali katika ngazi ya kikanda, kitu ambacho kwa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali tulionayo sisi namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho yake yote, tunatambua mashirika yasiyo ya kiserikali katika ngazi tatu, katika ngazi ya wilaya, ya mkoa na taifa. Lakini pia tunatambua mashirika ya kimataifa. Lakini ukiangalia sasa tukagundua hapo katikati kuna mashirika ambayo sio ya kimataifa, lakini huwezi ukaita pia ya ndani kwa mujibu wa sheria yetu, lakini yanafanya kazi katika kanda nzima. Kwa mfano hii ya EACSOF. Kwa hiyo tulianza majadiliano nao na tuliona wazo waliloleta mezani lilikuwa lina tija, kwa maana ya kwamba kuna fursa nyingi katika kanda ambazo kama nchi tulikuwa hatuzioni kwa sababu hatushiriki moja kwa moja. Nawapongeza sana EACSOF kwa kuona hiyo fursa, kwa sababu wao walianza na pia wamesajili chapter ya Tanzania. Kwa sasa ile chapter inataka kuwa na wanachama wengi zaidi ambao sasa wataangazia kuangalia fursa zilizopo Afrika Mashariki. Lakini sisi kama serikali tunasema nini? Sisi kama serikali tulitaka kuwe na mjadala mpana wa sekta wenyewe, kwa sababu nikiongelea mashirika ya kikanda ni kitu ambacho hatunacho. Kama nilivyosema tuna ngazi nne tu hatunacho kama nchi. Lakini tukiangalia kwa wenzetu Uganda wana kitu kinaitwa regional NGOs kwenye sheria yao, na zile regional ni mashirika ambayo yamesajili kufanya kazi katika ngazi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nilitaweka wazo kwao wakati wa majadiliano leo ili waone kama kuna namna ambavyo kama sekta wataengage na serikali kwa kupitia kamati za bunge, kwa kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na kuangalia hiyo fursa kwa upana wake, ili tuweze kuona kama wataweza kushawishi sekta kuweza kufikia lengo la kubadilisha sheria au kutengeneza kanuni mahususi ambayo itatambua mashirika haya. Kwetu sisi kama nchi hatuoni sana kama ni tatizo kuwa na mashirika ya namna hiyo, lakini tunapenda sekta izungumze na wao ndo wanatumove. Unajua marekebisho ya sheria yote yanakuwa moved na stakeholders. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza maoni yao, na kama serikali tutayasikiliza, tutayachambua na kuona mantiki iliyopo na kuona namna bora ambapo tutaweza kuyafanyia kazi. Kama mnavyotambua kwamba serikali imetengeneza sheria mahususi ya mashirika yasiyo ya serikali ili kuratibu na kuyawekea mazingira wezeshi ya kufanya kazi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba tunaenda kuona mjadala wao kwa sababu wamefanya tathmini kubwa. Tunawashukuru wenzetu wa ubalozi wa Canada kwa kuwezesha kuwa na hiyo tathmini ambayo imefanyika, kwa sababu kupitia sasa andiko ambalo wanalitoa leo tutaweza kuona maeneo gani wameona kuna fursa na vipaumbele gani tutaweza kuipa hasa kwa kuangalia ngazi ya mwanzo kabisa ya Afrika Mashariki. Na naamini kuwa wenzetu pia wa Wizara ya Mambo ya Nje wako hapa na sisi kwa ajili ya kuweza kutoa pia ushauri katika upande huo ili tuweze kwenda vizuri. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.